Na kutoka KMC nipo na mwenyekiti wa wasemaji duniani Ali Shaban Kamwe. Kwema?
Kwema, niambie.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Bwana, mimi najua wewe ni fan wa Manchester United. Mimi nataka kwanza uniambie opinion yako. Arsenal baada ya muda mrefu kuwa chupuchupu misimu mitatu kukosa kosa ubingwa, sasa hivi wamechukua.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kusema na kesho wanafanya party?
Huu ubingwa ni ubingwa wa Asante Guardiola. Guardiola aligundua anaondoka EPL, kitu gani cha maana anaweza kumwachia kijana wake Mikel Arteta, akamwachia ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo tunaamini sisi Manchester next season Arsenal watakuwa hawana mtetezi, tutachukua ndoo yetu. Man City sio timu ya kushindwa kumfunga Bournemouth. Man City sio timu ya kustruggle kupata matokeo eti inamwachia Arsenal ubingwa mechi moja. Sishaishuhudia Man City inamkimbiza Liverpool mpaka pointi 100. Hii ni asante Guardiola, na wenyewe wanajua Arsenal ni asante Guardiola.
Ni Guardiola kwa sababu mwanaye Mikel Arteta.
Simu nyingi sana tena, simu nyingi sana baba, ni stili baba, toka mwaka 2019 sina kitu, ni stili baba, ndo Guardiola kampatia. Ukitaka kujua ni asante Guardiola, si wanakuja PSG hapo, si wataona watamuona Dembele, Desire Doué, Kvaratskhelia mnyama, Vitinha niko pale katikati ya uwanja, Fabian Ruiz yuko pale.
Wakina Dembele, mwanao Vitinha.
Arsenal siku hiyo tutawaonea huruma. Yaani nimwambia Edo Kumwembe na Madii, hiyo pati yenu tarehe 30, sio tarehe 30 sio finali.
Ndio.
Hiyo pati yenu ianzeni mchana, usiku. Mimi natangaza rasmi kuanzia sasa hivi, mimi ndio rais wa mashabiki wa PSG kwa muda. Jezi za PSG nitawanunulisha mashabiki wote, Manchester wenzangu, Liverpool, Chelsea, tutafuteni jezi za PSG kuanzia sasa.
Rais wa mpito.
Rais wa mpito wa PSG nipo hapa tarehe 30, Arsenal watakapokuwepo na sisi tupo hapo hapo, hata kama hatujaalikwa. Yaani hata wasipoalikwa, tarehe 30 wanaangalia mpira hapo, tunaenda hapo hapo sisi mashabiki wa PSG wa mpito. Hiyo mechi Dembele, unajua Dembele anabadilika kutokana na mazingira. Kuna muda anakuwa Dembele hapo anatafuta matokeo hapo. Alafu huku kuna mchezaji mmoja ambaye jina lake linamnyima Ballon d'Or. Watu wengi hawamjui, anavaa jezi namba 7, anaitwa Kvaratskhelia. Kvaratskhelia yule mtoto kipindi yuko Napoli ilikuwa yeye pacha yake na Victor Osimhen ilikuwa hatari. Wa Napoli wakamuita Kvaratskhelia, wakabadilisha wakamuita Kvaradona, wakimrithisha jina la Diego Armando Maradona. Wakatoa ile Dona wakaitoa wakaweka pale kwenye Kvaradona, Kvaradona, wakatoa ile Kvaratskhelia. Huyo mtu ni hatari. Alafu kule kuna Desire Doué, mtoto mdogo kama Alan Okello.
Mbona kama unawatisha yani kwamba
Kwani wao hawajui? Hapo Bakola yuko jukwani hapo. Kule kuna Desire Doué, mtoto mdogo kama Alan Okello, mpira mchezo wa umri ndugu yangu. Yuko Desire Doué kule, anatokea pembeni, hatari. Ukimwona kabla zamani fulani hivi, ila mpe mali. Ndio nafikiria kule eti ndo ule ukuta mjitu mibeki mirefu inategemea kona. Wewe subiri utakuja kuona. Mibeki mirefu.
Maanake na ukiangalia kwenye UEFA unaona PSG ni hatari sana kwenye kushambulia, lakini Arsenal nao kwenye safu bora.
PSG waliwaambia, PSG walimwambia Vincent Kompany, mechi inapigwa Ufaransa hiyo Paris pale, wakamwambia Vincent Kompany, sisi utaratibu wetu ni wewe utukabe, tunacheza kwetu au tunacheza kwenu, wewe utukabe sisi. Kompany akasema mimi nina kina Ken, sio nina kina nani ule winga ule Mkolombia, sio nani unaitwa ule Diaz, mimi sio na Olise, mimi nashambulia.
Olise.
Ikaisha kule sio 5-3 5-4. Wale Bayern wakarudi Ujerumani huko na kiburi. Hizo tutawapelekea moto. Mechi imeanza tu. Dembele. PSG kiboko wewe. PSG waulize Liver. Waliokota kikeni wakaokota kiumeni. Wao ndio taratibu wao. Kwa hiyo hawa Arsenal yani tarehe 30 ni watu muda huu washangilie vizuri. Huu ubingwa wao wa Santi Guardiola una mwisho, na mwisho tarehe 30.
Ndio.
Wanakuja wanaume pale.
Na hapo hapo mwenyekiti, tumalize kabisa.
Hata fullback unamkuta Achraf Hakimi, fullback unamkuta Nuno Mendes. Ukiwa akishika mpira kipa wanakuwa mabeki. Mpira ukifika kwa Vitinha anakuwa winga.
Wanakuwa wingi.
Hatari. Sasa winga Madueke ndo akamkabe sijui nani wewe yule kiungo sijui nani yule Odegaard yule ndo akacheza na Vitinha. Wale watachanganyika, yani Arsenal watafungwa na kuchanganyikiwa tarehe 30.
Na mwenyekiti,
Rais hapa nipo wa PSG wa mpito, rais wa mpito wa PSG. Jezi yangu tayari na utaratibu. Tarehe 30 Edo Kumwembe Madi. Mtakapokuwepo na sisi tupo, hata kama hamjatualika. Nataka tuangalie wote hiyo mechi. Tuone nyie kweli Guardiola hajawasaidia kuchukua ubingwa.
Na hapo hapo mwenyekiti, tumalize kimataifa, maanake wewe unakuwaga una msimamo unabadilika badilika. Kombe la dunia timu yako.
Kombe la dunia nimeshafanya tathmini ya timu zote na natumia muda huu kuwatangazia Watanzania. Mara zote nikichagua timu, timu hiyo inafanya vizuri. Qatar nilichagua Argentina na tukaenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Lionel Messi akachukua ubingwa. World Cup hii na watangazia Watanzania, mimi Ali Shaban Kamwe nitashabikia timu ya taifa ya Brazil.
Brazil.
Brazil. Kwa hiyo wa Brazil wenzangu nitawagea utaratibu, tutakuwa na group letu la WhatsApp, tutakuwa tunaenda kuangalia mechi pamoja. Ulikuwa mwaka wa Messi umeshapita, huu ni mwaka wa Neymar. Na kwenye World Cup hii nimegundua kuna shida kidogo ya uchambuzi. Nitaanzisha podcast maalum kwa ajili ya World Cup. Niye nachambua sasa World Cup inavyokwenda. Mpaka leo nyinyi hamjui kwa nini taifa zima la Brazil lililia kwa ajili ya Neymar kuitwa national team. Mpaka leo hamna hata mchambuzi hata mmoja.
Na niliona naona ulipost kitu ukasema Neymar angezaliwa Magomeni.
Ile ilikuwa fikra, nikasema huyu Neymar kama angezaliwa pale Mwananyamala hospitali, baba yake akakodi Bolt akaingia ndani, mama yake akakaa siti ya nyuma, bajaji bodaboda zikawa zinamuona anatoka hospitali, wanakwenda wanakaa foleni ya kwanza sijui pale Kinondoni studio, foleni ya pili Magomeni, foleni ya tatu sijui Ilala, wanatafuta Mbagala kwa Mbiku kwenda kukaa kwao. Angepata heshima hiyo Neymar? Hapa Tanzania tunaye mbwana Ali Samatta, hata mafua hayamuumi, yupo mzima wa afya, lakini wako wa Tanzania wako Gamondi amuite tuone. Tumempiga pressure Gamondi Afro, mimi kwa dukuduku ndio vyetu Mtanzania nimekaa kimya. Unachezaje mechi yenye ushindani sio na Morocco sio na Nigeria, Samatta anakaa pale? How? Yani wewe mechi yenye ushindani Samatta anakaa pale benchi. Piga piga pressure Gamondi mpaka anakuwa naye anaanza kuingia na wasiwasi. Samatta anatakiwa aanze timu ya taifa. Either tunataka au hatutaki. We need experience ya Samatta kwenye pitch. Na hawa player wa Tanzania inabidi waambiwe hiyo message very clear. Kama ambavyo umeona Cristiano amecheza Cristiano. Cristiano miaka 40 na ngapi, sio 49 sasa hivi, simuelewi mtu azeeki naye yule. Ronaldo. Timu ya taifa ya Ureno inamzunguka Ronaldo. Wale anasi mfumo wao unamzunguka Ronaldo, na sisi tumzunguke mbwana Samatta, yani atengenezewe mfumo ambao utamnufaisha yeye. Kashatusaidia sana sisi. Bongo roho mbaya, sisi tumerisi wapi hilo rafiki yangu? Sasa mimi timu World Cup niko zangu Brazil.
Brazil.
Yani nitakuwa timu ya taifa Brazil, na huu ni mwaka wa Neymar kuchukua ndoo.
Kwa upendeleo Afrika lazima uwe na chama Afrika.
Afrika sina timu, Afrika sina timu, siwe mnafiki. Afrika sina timu, siwezi kushabikia mashindano ambayo najua robo finali mwisho. Utaratibu mimi sinaga.
Lakini wanakuwa na surprise.
Ipi? Ipi?
Si kama Morocco.
Ah, hiyo Morocco imetokea baada ya miaka mingapi? Toka mwaka 1930 ndio imefika nusu finali mara ya kwanza. Mimi nashabikia mambo ya kuchukua ubingwa. Wala nizungumzie mashindano ambayo mnajua wote kwamba hapa ukienda makundi ukitoboa nusu robo finali makundi siku 16 bora, ukipangiwa Argentina nyumbani, ukipangiwa Brazil nyumbani, ukipangiwa sasa utaratibu gani?
Robo final.
Afrika kila mechi ngumu World Cup. Hapa ngo Mexico mechi ngumu, pango Saudi Arabia mechi ngumu. Sasa mpira gani huo? Timu za Afrika zote kila mechi ngumu kule World Cup. Upango Irani mechi itakuwa ngumu bado. Sisi tuna shida gani sisi kule World Cup? Yaani ndio Senegal timu kubwa Afrika ikapangiwa kule na Saudi Arabia. Tuna mechi itavyokuwa mshamsha hiyo. Yaani tunaogopa ni yaani tunaogopa ile World Cup sio kwa nini? Sasa bora mimi nishabikie tu Brazil mpaka mwisho. Chama langu.
Bwana, tupe ratiba ya Young Africans. Mmecheza mchezo jana dhidi ya Singida na mmeweza kupata alama 3.
Yeah. Tuna mechi Jumatatu dhidi ya Namungo, na normally mimi nasemaga ukweli, Namungo pia ni kamini dabi yako. Ni kadabi kadogodogo ako ambako Yanga tutakacheza siku ya Jumatatu. Mechi iliyopita wakiwa kwao tulishinda ile mechi, lakini tulishinda kwa tabu sana kwa sababu ya Namungo, asili yao, utaratibu wao kwenye mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Jumatatu niwaambie mashabiki wa Yanga, tunatakiwa tuje kwa wingi kuisupport timu yetu hapa. Hizi mechi za mwisho ni ngumu sana kwa sababu kila mtu anapiga hesabu zake, na Mungu hajashinda sio michezo 10 mfululizo sasa hivi. Anatafuta mahala pa kuibukia. Kwa hiyo tujitahidi tuje kwa wingi, tuujaze uwanja inshallah, tupate matokeo mazuri siku hiyo. Wewe nitakuhudumia. Nimalizane na huyu. Nipe muda wa kutosha leo. Kutoka hapa nga foleni hapa.
Bwana atulie. Utatoa huduma.
Toa huduma. Kwa hiyo tujiandae Jumatatu, tuje kwa wingi inshallah, tuisupport timu yetu tupate matokeo mazuri.
Ali, kwa namna ambavyo unaona Ligi inakwenda na kukimbizana na mpinzani wenu. Unaona jana mmetoka kumshusha, lakini kabla yake yeye alikuwa juu. Unaambia nini wana mashabiki wa Young Africans kuelekea mechi hizi za mwisho, hasa zaidi wakati ambao mnatafuta ubingwa?
Asante kwa swali zuri Frank Wireless. Lakini la kwanza, Yanga hakimbizani na mtu kwenye mbio za ubingwa. Yanga anakimbiza ubingwa kwa sababu tuna faida ya pointi 2 pale juu ya kilele cha msimamo. Namba 2, sisi bado mechi 6. Tutakuwa watu wa hovyo kama tutaanza kuwaza mechi za timu nyingine ambazo zikishinda mechi zake, tukishinda mechi zetu bado sisi ni mabingwa. Sisi tunaweka nguvu kubwa kwenye kushinda mechi zetu. Ndio maana nikasema Jumatatu pana majaliwa Mwenyezi Mungu, wana Yanga wanatakiwa sasa hivi. Yaani tu unajua tuko mwishoni hapa. Vita ambayo tunayo kila mwana Yanga anajua. Sasa itakuwa jambo la ajabu, tunataka tuweke historia back to back 5, alafu mwana Yanga unakaa nyumbani, unashabikia Yanga kwenye TV, unashabikia Yanga Instagram, uwanjani anakuja nani? Mimi niombe wana Yanga, Jumatatu ya siku nyingine ya mfano. Fanya kazi zako, maliza, njoo mapema uwanjani. Tuisukume tuwe tupate matokeo mazuri inshallah.
Ali, mara nyingi umekuwa ukizungumza, mara nyingi misimu yote kuelekea mechi za mwisho huwa inakuwa ni ngumu sana. Hebu tuambie ugumu hasa zaidi unakuwa ni kwenye nini?
Unajua, mfano kama sisi tumesajili baadhi ya wachezaji wapya ambao hawakuwepo kwenye mafanikio ambayo tumeyapata. Kwa hawa wanaokuja wapya wanakuwa na pressure pia kwamba tumejua timu ambayo imechukua ubingwa msimu uliopita, wanataka wadeliver. Mtu kama Masalanga toka amezaliwa, mtamuuliza toka amezaliwa hajawahi kuvaa hata medali ile ya kaya visoda. Kwa hiyo sasa hivi anapambania apate medali yake ya ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo pressure yake ni kubwa. Anatamani kuisaidia timu. Tunao wakina Emma Mengo, tunao wakina Edmund.